Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman warzuqna fahma. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV popote ulipo, ni matumaini yetu kwamba umzima wa afya, lakini kama una ugonjwa wote basi Allah atakupa shifa. Nina furaha kubwa kukaribisha katika vipindi vyetu ambavyo tunaviendesha na kuvituma kupitia chaneli yetu hii ya ISTIQAMA SWAHILI TV. Basi leo hii tupo katika kipindi cha dini na afya yako. Kabla ya yote tunakumbusha kwamba ikiwa ndo kwanza mara ya kwanza kuingia katika channel hii, basi usahau kusubscribe ili uwe wa mwanzo kuvipata vipindi vyetu ambavyo tunavituma. Lakini usahau kucomment kama una swali lolote, ushauri au kitu chochote ambacho unataka kushare na sisi, basi tokee sehemu ya comment, basi tutalifanyia kazi. Lakini pia usahau kushare video hizi ambazo unazipata ili wanufaike na wengine, lakini pia usahau kulike. Utakuwa nami katika kipindi hichi Tariq bin Hafidh bin Salim Al-Ghaithi, na leo hii tuna furaha kubwa ya kuwa na daktari katika afya, daktari wa afya ya kinywa na meno. Nitamkaribisha daktari ajitambulishe jina lake na atuambie anatoka wapi. Kama tunavyojua, tunahimizwa sana katika swala la afya, lakini hasa afya ya kinywa na meno. Sambamba na hilo, katika upande wa dini ya Kiislamu, kutunza afya yako na kujali afya yako ni ibada. Kwa hivyo ukifanya hivyo basi unapata thawabu. Kwa hivyo ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi na ufaidike na mengi ambayo dokta wetu ambayo katuandalia, yote ambayo tumemuuliza maswala, ambayo tutamuuliza maswala na atatujibu na wewe upate kufaidika. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumkaribisha daktari ajitambulishe jina lake na anatokea wapi ili tuendelee na kipindi. Dokta, tafadhali.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi Dr. Muhidin Abdallah Mohamed ni daktari wa meno kutoka hospitali ya Rahma. Nipo hapa leo kwa ajili ya kuwajulisha wasikilizaji wetu na watazamaji kuhusiana na afya ya kinywa na meno.
Inshallah. Shukrani sana Dr. Muhiddin kwa utangulizi huo. Natumai na ni matumaini yangu kwamba mtazamaji atafaidika na mengi ambayo utamwelezea na ambayo umemuandalia. Kabla yote Dr. Muhiddin, tuna masuala mengi hapa ambayo tutaka kukuuliza, lakini ushasema kwamba ni daktari kutoka Ar-Rahma. Pengine mtazamaji pale anahitaji au ana shauku kujua wewe unatokea Ar-Rahma katika upande wa kliniki ya meno, labda angependa kujua kwanza, tuanzie hapa pale Ar-Rahma mnatoa huduma gani na gani? Tuanzie hapa inshallah.
Hospitali ya Rahma ni hospitali ya jumla, inatibu matatizo mengi. Katika matatizo yanayotibu yamo matatizo ya afya ya kinywa na meno. Kwa hivyo tunayo clinic ambayo inatoa huduma kwa ujumla katika afya ya kinywa na meno. Kliniki yetu ina huduma nyingi, ina huduma za kuziba, kusafisha meno, huduma za upasuaji, huduma za mpangilio wa meno, huduma za kuweka meno bandia. Kwa hivyo ni clinic ambayo inatoa huduma zote, huduma nyingi kwa ujumla za afya ya kinywa na meno. Ni mahala ambapo ni kama vile ni kituo tunaita one stop center kwenye mambo ya huduma za afya ya kinywa na meno. Ukija unaweza ukakutana na daktari unayemhitaji kwa ajili ya tatizo lilonalo. Kama una tatizo linalohitaji upasuaji kwenye eneo la uso na mdomo, yupo daktari kwa ajili ya huduma hiyo. Kama unahitaji huduma ya kawaida ya jumla katika afya ya kinywa na meno, utakutana na daktari kwa ajili ya huduma hiyo. Kama utahitaji huduma ya mpangilio wa meno, pia utakutana na daktari kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hivyo ni clinic ambayo inajumuisha huduma nyingi, na kliniki yetu ina wahudumu wengi waliojikita katika maeneo tofauti kwa mujibu wa mahitaji ya wateja wetu.
Naam.
Asante sana Dr. Muhidin. Kwa hiyo maana unataka kutuambia kwamba mtu mgonjwa haji pale kwamba akaambiwa huduma hii hakuna akarudi nyumbani, kwamba atapata huduma hiyo kwa kiasi kikubwa.
Kwa kiasi kikubwa tumejiongeza sana hospitali kama hospitali, na tumekuwepo muda mrefu.
Naam.
Hospitali ya Rahma imekuwa na huduma za meno kwa muda mrefu, na kila baada ya muda tumejitahidi kuboresha huduma zetu na kuweza kuyapokea mahitajio ya wateja wetu na kuyafanyia kazi. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa, kwa mahitajio ya kawaida si rahisi kuja ukakosa huduma.
Sawa sawa. Asante sana Dr. Muhidin kwa utangulizi huo. Nadhani mtazamaji ashaelewa kuna huduma gani na gani ambazo pale Rahma zinatolewa. Nachukua fursa hii, naomba niingie moja kwa moja katika kipindi. Dr. Muhidin, tunasikia wengi manake jino limeoza au jino langu haya yameoza, naenda kwa daktari wa meno. Labda tungependa kujua ni kitu gani ambacho kinasababisha jino kuoza.
Kuoza kwa meno, niwajulishe watazamaji wetu kwa katika matatizo ambayo yanawaleta watu hospitali sana, moja ni kuoza kwa meno. Kuoza kwa meno ni tatizo ambalo linawaleta sana watu hospitali. Kwa nini liwe ndio tatizo linaloongoza kuwaleta watu hospitali? Kwa sababu kwenye kliniki za meno, hasa katika mazingira yetu, watu wanakuja sana pale ambapo wana maumivu yanayotokana na kuoza kwa meno. Kinachowaleta hasa ni maumivu kwenye meno. Kwa hivyo maumivu kwenye meno ni dalili tu ya kuoza kwa meno. Lakini tuende kwenye swali ambalo linazungumzia nini kinasababisha meno kuoza. Watu wana shauku ya kutaka kujua kinachosababisha meno kuoza, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakadhani ni kitu kikubwa sana ambacho kinawasumbua kila siku. Jawabu linakuwa rahisi. Jawabu ni ulaji wa vitu vya sukari mara kwa mara. Kama lilivyo rahisi jawabu, ndivyo ambavyo watu wanapata shida na jambo hilo hilo kila siku. Ulaji wa vitu vya sukari mara kwa mara huchangia sana kuoza kwa meno, na ndiyo sababu kuu. Maana yake ni kuwa jino haliwezi kuoza kama hakuna sukari. Ili jino lioze lazima papatikane sukari. Kwa hivyo kama unajiuliza nini kinasababisha meno, basi kuanzia leo jua kuwa ulaji wa mara kwa mara wa vitu vya sukari ndiyo sababu kuu ya kuoza kwa meno.
Naam. Labda Dr. Muhidin hapo hapo, yani ushaambia tayari kwamba watazamaji pamoja na mimi kwamba kuwepo na sukari, na kuna watu wanapenda sukari, kwa mfano visheti labda au vitu vya sukari. Ina maana nini afanye ili huyu mtu huyu ili manake apukane na matatizo haya? Nini afanye manake na yeye manake anapenda apunguze kula vitu hivyo vipi?
Bila shaka jawabu liko kwenye jawabu la mwanzo. Kama sababu ya kuoza kwa meno ni lazima pawepo na sukari, tafsiri yake ni kuwa tukipunguza mara kwa mara kula vitu vya sukari, kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumepunguza uwezekano wa kutoboka kwa meno.
Ndio.
Kwa hivyo ulaji wa mara kwa mara wa vitu vya sukari, neno kwa mara kwa mara hapa ni neno muhimu sana, kwa sababu madaktari wa meno hawawakatazi watu wasitumie sukari. Tunachowakataza watu ni ulaji wa mara kwa mara wa vitu vya sukari. Hii maana yake ni kuwa kama mtu anayo tabia ya kwa kila baada ya muda fulani, baada ya saa moja akala kitu hiki cha sukari, baada ya saa nyingine amekula tende, baada ya saa nyingine amekunywa juisi, baada ya muda tena amekunywa soda.
Ndio.
Tabia ya aina kama hii inamuweka katika hatari ya kutoboka kwa meno.
Ndio.
Kwa hivyo ili aepuke kutoboka kwa meno, jambo la kwanza ambalo ni la msingi sana ni kupunguza ulaji wa vitu vya sukari mara kwa mara.
Kamara.
Hapa niongezee kitu kimoja. Watu wengi wanaweza wakajitokeza wakasema, mimi sili vitu vya sukari mara kwa mara, lakini bado napata tatizo la kutoboka meno. Nini tatizo?
Naam.
Maana yake ni kuwa watu wengi wanahisi kama jawabu hili la ulaji wa vitu vya sukari mara kwa mara halitoshi kuelezea hali zao na halitoshi kuelezea yale mazingira ambayo meno yao yanatoboka.
Naam.
Tunachosema kwamba kutoboka kwa meno kunahitaji kuwepo kwa sukari, lakini vyakula tunavyokula vingi vinapofika mwisho wake vingine hugeuka sukari katika anasema sukari iliyorahisishwa, kwa sababu kwenye kutoboka meno kunahitajika kuwepo kwa sukari. Sukari hii inatumiwa na bakteria. Bakteria katika mdomo wetu wanakuwemo tu. Kuna bakteria maalum ambao wanatumia sukari hii iliyomo mdomoni na kuzalisha tindikali. Tindikali hii inaenda kulimong'onyoa jino kidogo kidogo. Watu wanajua kuwa meno yana asili kama ya mawe, ndo mifupa ilivyo.
Ndio.
Kwa hivyo kukiwa kuna acid kidogo kidogo inazalishwa kwenye sehemu ya jiwe au kitu ambacho kina umbile kama la jiwe, baada ya muda pale mahala ambapo panakuwepo na acid ile panamong'onyoka kidogo kidogo, na hichi ndo kinachotokea. Kwa hivyo unaweza ukawa huli sukari katika namna ile ya moja kwa moja, lakini pia kama vyakula vingine tunasema vinaweza vikabadilika katika na vikarahisishwa kumalizia kwa sukari, tafsiri yake ni kuwa pia vitu vile vinaweza vikageuka kwa sukari. Kwa mfano, vitu vya uwanga vikibaki sana baada ya muda mrefu vinaweza vikarahisishwa na kuwa sukari ambayo bakteria anaweza kutumia. Kwa hivyo sukari ni lazima ili jino litoboke, lakini inawezekana sukari ambayo inachangia sana kutoboka kwa meno ni ile sukari ambayo imesharahisishwa, kama zile sukari ambazo ziko katika hivi vyakula ambavyo tunanunua madukani, ambavyo tayari ile sukari imesharahisishwa kiasi ambacho ikiingia mdomoni haichukui hatua nyingi, bakteria ataweza kuitumia.
Ndio.
Sukari ambayo haijarahisishwa kama sukari iliyomo kwenye uwanga inahitaji mchakato mrefu kidogo mpaka kufika hatua ambayo bakteria anaweza kutumia.
Naam.
Hata hivyo, sukari hii pia au uwanga huu pia baada ya kurahisishwa sana unaweza ukatumika na bakteria na ukazalisha tindikali na mwisho wa siku jino likatoboka. Kwa hivyo ili kuepuka kwa ujumla wake kutoboka kwa meno, kuna zaidi ya namna moja ambayo inatakiwa izingatiwe kama namna ya kujikinga na kutoboka kwa meno. Moja, tumesema upunguze ulaji wa vitu vya sukari mara kwa mara. Kwa hivyo kama unayo tabia ya ulaji wa vitu vya sukari mara kwa mara, chocolate, pipi, malai na vitu vya aina kama hiyo, kupunguza kwake kutakuweka salama zaidi.
Ndio.
Lakini chingine tunasema kutumia dawa ya meno yenye madini ya fluoride kunaongeza tabaka nyingine ya kinga katika kuepuka matatizo ya kutoboka kwa meno. Lakini jambo moja ambalo sote tunafanya na kila siku asubuhi au jioni tunafanya, la kupiga mswaki vyema, ni jambo muhimu katika kutunza afya ya kinywa na meno na kuepuka matatizo ya kutoboka kwa meno. Kwa hivyo upigaji mzuri wa mswaki nao pia kwa kiasi kikubwa unasaidia katika kupunguza uwezekano wa meno kutoboka.
Ndio.
Kwa hivyo licha ya kuwa yote haya yanatakiwa yafanywe, mambo matatu tumesema ili uweze kuepuka kutoboka kwa meno, mambo matatu ufanye. Moja, upunguze ulaji wa mara kwa mara vitu vya sukari. Chengine utumie dawa ya meno yenye madini ya fluoride. Lakini chengine tumesema upigaji wa mswaki vyema. Licha ya kuyafanya haya, bado kama unataka kutunza afya yako vyema, ni vizuri kila baada ya muda ukamwona daktari wa meno ili akufanyie uchunguzi wa mapema kuangalia uwezekano wa kupunguza zaidi matatizo ya kutoboka kwa meno au kutibu katika hatua za awali matatizo haya ili yasiwe makubwa zaidi. Kwa hivyo ni jambo ambalo sababu yake ni rahisi, lakini kuhakikisha kuwa halitokei linahitaji mkakati zaidi ya mmoja.
Ndio. Dr. Muhidin, pale umesema kwamba kila baada muda unane na daktari wa meno, labda kuna muda maalum ambao umewekwa labda, au kila baada muda gani manake, au yani mtu unane na daktari wa meno
Sisi tunashauri kila baada ya miezi 6 ni vizuri mtu akaonwa na daktari wa meno, hata kama hana tatizo lolote.
hata kama haumwi tu.
Kila baada ya miezi 6 akaonwa na daktari wa meno. Ambacho watazamaji wetu wanaweza wakawa hawajui ni kuwa kutoboka kwa meno sio jambo linalotokea muda mfupi. Ili jino litoboke kiasi cha kuwa uone tundu la wazi mdomoni, mchakato wake huchukua zaidi ya mwaka mmoja. Unapokuwa na tabia nzuri ya kuja kumwona daktari wa meno kila baada ya muda, ni kuwa daktari wa meno ataweza kugundua kama kuna dalili za awali kwenye sehemu ya jino lako zinazoashiria kwamba kutoboka kumeanza au kunaendelea. Katika hatua ya awali sana ya kutoboka, kunaweza kusihitajike hata kuziba hilo jino, kukahitajika maelekezo au kuweka dawa tu ya kupaka ambayo itapunguza uwezekano wa kule kutoboka kuendelea. Kwa hivyo ukiwa na tabia ya kumwona daktari kila baada ya miezi 6, ni kuwa unapunguza sana uwezekano wa tatizo la kutoboka kwa meno kuwa kubwa kiasi cha kuwa lihitaji matibabu.
Naam. Dr. Muhidin, watu wengi katika jamii wanaamini kwamba kuna mdudu anaitwa funza ndo ambaye anasababisha jino kuoza. Je, hii statement ina ukweli wote?
Hii statement sioni kama ina ukweli.
Naam.
Kutoboka kwa meno hakusababishwi na funza, na nafikiri watu wa zamani walikuwa wakifanya majaribio kwa kutumia wanaita dungudungu lile la mpapai.
Naam.
kujaribu kuona kama kweli kuna funza, na watu wengine walitoa ushuhuda kwamba wameweza kushuhudia funza wakitoka. Wale funza labda wanatoka kwenye hilo dungudungu lenyewe, lakini jino halitoboki kwa sababu ya kuwepo kwa funza. Jino linatoboka kwa sababu ya bakteria wanaokula sukari iliyomo kwenye mdomo wetu na baadaye kuzalisha tindikali. Hiyo ndio sababu.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna funza anasababisha meno kutoboka. Hakuna funza anasababisha meno kutoboka. Ni vizuri watu wakafahamu vizuri, kwa sababu kufahamu vizuri sababu ya kutoboka kwa meno kutawasaidia namna nzuri ya kujikinga. Kutoboka kwa meno hakutokani na funza, bali kunatokana na kuwepo kwa sukari, sukari ambayo inatumiwa na bakteria na mwisho wa siku kuzalisha tindikali inayomong'onyoa kidogo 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 meno yetu na mwisho kufanyika matundu.
Ndio. Asante sana Dr. Muhidin. Sasa hivi kidogo tuelekee katika kung'oa jino. Maana mtu pale atatoka nyumbani atakuja pale anasema anataka kung'oa jino, hata daktari manake hajamuona. Labda ni wakati gani au hali gani itatokea mpaka jino litahukumiwa hili ling'olewe?
Kung'olewa jino kawaida ni hatua ya mwisho, kwa sababu malengo ya madaktari wa meno hasa wamekuja kuhifadhi meno yetu.
Sasa
Wamekuja ili meno yetu yasalimike.
ndio.
Imekuwa bahati mbaya sana kuwa unapofikiria kwenda kung'oa jino, unapofikiria jino kuuma, unamfikiria daktari wa meno asuluhishi tatizo lako kwa kung'oa jino. Kung'oa jino ni hatua ya mwisho baada ya yote mengine kushindikana kwa ajili ya matibabu yako, ndio tunamalizia kung'olewa kwa jino.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo yako matibabu ambayo huyatangulia, yanaposhindikana hayo matibabu tunasema kwamba okay, sasa hivi jino inabidi ling'olewe. Kwa mfano, ikitokea jino lenyewe limeota vibaya, hasa meno ya mwisho, yale magego ya mwisho ambayo tunaita wisdom teeth, magego ya mwisho yanapokuwa yameota vibaya, yanakuwa na tabia ya kuleta usumbufu mwingi sana. Kwa hivyo mara nyingi meno yaliyoota vibaya hulazimika kutolewa. Kwa hivyo daktari anaweza akapendekeza jino ambalo limeota vibaya, hasa jino la mwisho, ni bora kutolewa kwa sababu linakuwa halina matibabu mazuri na kubakia kwake kunaweza kukachangia kuleta kwa maambukizi na usumbufu na maumivu na mateso.
Ndio.
Kwa hivyo jino liloota vibaya linatolewa. Lakini jino ambalo limeoza sana kiasi ambacho sasa kuta zake zote zimeshaliwa, hatuna tena cha kuziba, jino hili sasa linalazimika kung'olewa, hatuwezi tena kulibakisha. Na chengine ni kuwa kama jino limeshavunjika vunjika, limebaki visiki pia, jino hili pia tunalazimika kulitoa. Jino ambalo lina maambukizi makubwa sana, pia baadhi ya wakati tunalazimika kulitoa kwa sababu kunakuwa hakuna tena uwezekano wa kulitibu na kulibakisha.
Ndio.
Jino ambalo limelegea sana kwa sababu ya tatizo la fizi la muda mrefu, pia nalo linalazimika kutolewa. Na baadhi ya wakati daktari wa meno anajadiliana na mgonjwa na kukubaliana kama jino hilo ni bora litolewe au lisitolewe, kwa sababu si kwa sababu hakuna matibabu. Baadhi ya wakati maoni ya mgonjwa pia kuhusiana na matibabu yanatakiwa yaheshimiwe na yazingatiwe. Hii maana yake ni kuwa mgonjwa anaweza akaja na jino ambalo nyinyi mnaweza kulitibu, lakini mwenyewe akasisitiza ni bora jino hili ling'olewe kutokana na mwenyewe mateso anayopata na kutokuwa tayari kuenda na matibabu ambayo daktari ameyapendekeza. Kwa hivyo sababu za kung'oa jino ni zaidi ya moja, na pia tunazingatia maoni ya mgonjwa kuhusiana na matibabu ambayo tunayapendekeza.
Mgonjwa.
Kuna wakati hata mgonjwa akisema kwamba jino hili ling'olewe, daktari analazimika kukataa kwa sababu hakuna sababu ya kulitoa hilo jino. Lakini kuna wakati mgonjwa anaweza akasema bora litolewe, na daktari akakubaliana naye bora litolewe, si kwa sababu hakuna cha kufanya, ni kwa sababu pia mgonjwa amechagua na daktari anaonekana kuridhia maoni ya mgonjwa katika jambo hili.
Ndio. Naam, asante sana Dr. Muhidin. Labda sasa tuende katika yani nini maumivu. Anasema kwamba yani mgonjwa kaja hospitali na ikabidi kung'olewa jino lake, kwamba alikuwa anaumwa, yani maana linauma likang'olewa, lakini karudi nyumbani baada ya kupoa sasa ana maumivu makubwa kuliko hata yale ya mwanzo. Labda nini ambacho hichi kinasababisha?
Hii ni hali inayowatokea watu wengi, na kuna baadhi ya wakati mgonjwa anaweza akajiuliza, hivi ilikuwa ni bora kulitoa au bora kubaki nalo tu hili jino, kwa sababu mateso anayoyapata baada ya kuling'oa baadhi ya wakati anaweza akawa makubwa kuliko vile lilivyokuwa lile jino lipo.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa hivyo wakati mwingine wagonjwa wanapata majuto, wanasema bora nisingeenda kulitoa. Sasa nini kinatokea katika hali kama hii? Vitu vile vinaweza vikawa vimetokea. Moja ni kuwa mgonjwa anaweza akawa ameng'oa jino, baada ya kung'oa jino akapata maambukizi kwenye ile sehemu ambayo jino ameng'oa, akapata infection, maambukizi kwenye sehemu aliyong'oa. Ukitokea maambukizi, maana yake ni kuwa sasa kunaweza pia kukatokea maumivu makali. Maambukizi mara nyingi sehemu nyingi katika mwili wetu zinaambatana na maumivu makali. Kwa hivyo inapotokea hali kama hii, rudi kwa daktari ili aangalie kama kuna haja ya kukuandikia dawa tofauti ili kupambana na maambukizi yaliyopo. Lakini chingine ambacho kinatokea, sehemu iliyong'olewa, kawaida damu inajikusanya sehemu ile na kujaa. Baadhi ya wakati kutokana na sababu tofauti, damu inaweza isijae vizuri na isigande vizuri ile sehemu iliyong'olewa. Kwa hivyo ile sehemu inafanyika kama kuwa wazi. Inapotokea hivi, maumivu pia yanaweza yakajitokeza, na maumivu yanaweza yakawa makali kwa muda mrefu kidogo. Vitu vyote hivi mara nyingi hutokea baada ya siku 3 baada ya kung'oa jino. Kwa hivyo kama baada ya siku 3 umeng'oa jino una maumivu makali, ni vizuri ukarudi kwa daktari. Moja, daktari akatathmini, je, kuna maambukizi? Kama kuna maambukizi, anaweza akakuandikia dawa zikakusaidia zaidi kupambana na maambukizi. Lakini kama hakuna maambukizi, ni sehemu tu iliyong'olewa imechelewa kupona, na ule ufizi, eneo ambalo linazunguka lile jino ambalo limeng'olewa, damu haikuganda vizuri, huwa kuna dawa tunaweka kwa ajili ya kupunguza yale maumivu. Baada ya muda maumivu haya huondoka, lakini yanaweza yakawa makali baada ya siku 3 na yakahitaji kufanyiwa matibabu kwa mujibu wa sababu iliyosababisha haya maumivu. Kama ni maambukizi, tutibu maambukizi. Kama ni kuwa damu haikuganda vizuri sehemu iliyong'olewa jino, wakati mwingine ni kuweka dawa au kusafisha na kuweka dawa ili uweze kupata nafuu ya maumivu na kukuandikia dawa za maumivu nzuri ili usiishi kwa shida na mateso.
Naam. Utamdini bado tupo katika maumivu. Labda jibu la hili swala labda linaendana au labda haliendani. Huyu yule mwanzo yani ameng'olewa, lakini huyu wa pili kazibwa jino, lakini bado anapata maumivu. Sasa nini pia kinasababisha hichi?
Katika kwenye kuziba nako pia kunaweza kuwa kuna vitu viwili. Daktari anaweza akaliona jino huwa halijatoboka sana na halijaathiri mishipa ya hisia. Kwa hivyo anapokisia kuwa jino halijatoboka sana na mishipa ya hisia haijafikwa, anaweza akaziba uzibaji wa kawaida. Maana yake ni kuwa jino hili akaliziba moja kwa moja, na baada ya kuziba huku, mgonjwa anaweza akarudi nyumbani akapata maumivu makali sana, kwa sababu licha ya kuwa daktari aliona kuwa jino hili halijapata athari kwenye mishipa ya hisia, lakini inawezekana sana kuwa athari kwenye mishipa ya hisia imeshatokea. Kwa hivyo kama athari imeshatokea, maanake hata ukiziba hili jino ni kwa bado mgonjwa anaweza akaendelea kupata maumivu makali.
Ndio.
Hiyo ni sababu moja. Lakini sababu nyingine, mtu anaweza akawa amekuja na jino limefanyiwa matibabu, tunasema kama matibabu ya kuua mishipa hisia. Baada ya kufanyiwa matibabu ya mishipa hisia, kunaweza kukatokea hali mbili. Inawezekana baada ya matibabu yale kukatokea pia maambukizi. Kwa hivyo baada ya matibabu mtu akapata kama maambukizi chini ya lile jino, maambukizi ambayo yakachangia kutokea kwa maumivu makali. Au inawezekana hakuna maambukizi, lakini baada ya kusafisha daktari wakati wa kufanya matibabu ya kuua mishipa ya hisia, inawezekana kukawa kama kumetisika chini ya jino. Kwa hivyo kule kutisika nako pia kukachangia maumivu. Kwa hivyo unapokuwa na hali hii, ni vizuri ukarudi kwa daktari. Ukirudi kwa daktari ataweza kufikiria nini kinaweza kikawa sababu ya maumivu yako na nini afanye kwa ajili ya matibabu yako.
Ndio.
Vitu ambavyo anaweza akafanya, moja, kama jino halikufanyiwa matibabu ya kuua mishipa hisia, anaweza daktari sasa akaamua jino hili kwa lilivyo tumeliziba moja kwa moja, lakini halikupata nafuu, daktari akaamua sasa tufanye matibabu ya kuua mishipa hisia kutoka uzibaji wa kawaida. Lakini kama amefanya matibabu ya kuua mishipa hisia lakini bado jino linauma, anaweza akaamua mbinu nyingine, kukupa dawa za kuondosha maumivu pamoja na kuondosha maambukizi. Anaweza akaamua hivyo, au anaweza akaamua kusema tuendelee kulisafisha hili jino na pengine kuliacha wazi ili maumivu yapungue. Kwa hivyo yote haya ni tathmini ambayo daktari anafanya baada ya kurudi kwake na malalamiko yanayotokana na kutokufaulu kwa matibabu ya mwanzo kukuondoshea maumivu.
Naam, daktari, tulikuwa tunapiga yani maana tunapiga miswaki mara mbili mara tatu kwa siku, lakini bado kuna watu wanalalamika kwamba wana matatizo ya kutoboka kwa meno au wana matatizo ya meno licha kwamba wanapiga mswaki mara mbili mara tatu. Nini hasa kinasababishwa na hichi?
Kupiga mswaki, neno ambalo nalitumia sana ni kupiga mswaki kwa ufanisi. Unaweza ukawa unapiga mara nyingi sana lakini ukawa hupigi vyema. Kwa hivyo kupiga mswaki kuna mbinu. Kupiga mswaki kunatakiwa kufanywa kwa ufanisi. Mtu mmoja ambaye anapiga mswaki mara moja tu kwa siku, lakini anapiga kwa ufanisi, anaweza akapata matokeo mazuri kuliko mtu ambaye anapiga mswaki mara tatu lakini hapigi kwa ufanisi. Kwa hivyo hili ndio jambo ambalo tunatakiwa tulizingatie. Kupiga mswaki ni elimu, licha ya kuwa sote tunafanya hivyo, lakini kupiga mswaki kunahitaji elimu itakayoweza kukusaidia kuhakikisha kwamba unapiga mswaki vyema. Kama hupigi mswaki vyema, idadi ya mara za kupiga mswaki haitaweza kukusaidia kuwa na afya njema ya kinywa na meno na kuepuka matatizo ya kutoboka kwa meno.
Ndio. Kwa hiyo kuna yani somo maalum hasa la jinsi ya kupiga mswaki, Dr. Muhidin. Itabidi hilo utuandalie kipindi kijacho inshallah.
Bila shaka wala sio somo gumu na linaweza lisichukue muda mrefu sana, lakini ni somo muhimu kwa sababu kupiga mswaki ndiyo zana kuu kabisa katika afya ya kinywa na meno. Kama kuna kitu kimoja muhimu chao katika afya ya kinywa na meno, basi ni mswaki.
Ndio.
Na katika kuzuia, kuepuka matatizo ya kutoboka kwa meno, katika kuepuka matatizo ya fizi, kupiga mswaki ndiyo zana kuu. Kwa hivyo tunapozungumzia swala la kupiga mswaki, tunazungumza jambo moja muhimu sana linalochukua uzito mkubwa sana katika kutunza afya zetu za kinywa na meno.
Naam, Dr. Muhidin, nahisi muda unatuacha mkono, labda tumalizie mawili matatu hapa. Daktari, kuna wengi wetu tunatamani meno yetu yawe meupe kama kanzu yangu ilivyokuwa. Sasa nini tufanye mpaka meno yetu yawe meupe kiasi hichi yani?
Pengine si jambo la kuliota sana na sio jambo pengine tunapaswa kulitamani sana.
Naam. Naam, naam.
Meno yako kama yalivyo yanaweza akawa yako mazuri tu, yasikupe shida.
Ndio.
Labda tuende kwenye rangi za meno.
Naam.
Kiasili sio watu wote wana meno ya rangi moja. Hii maana yake ni kuwa kuna mtu anaweza akawa na meno meupe sana, ndo asili yake. Mwingine meno yake yakawa yana njano, ndo asili yake. Hizi tunaziita ni rangi tofauti tofauti za meno. Na hata unapokuja kwa mfano, kama umepoteza meno, tunapotaka kukuwekea meno tunazingatia kama meno yako mengine mdomoni rangi yake ya asili ni rangi gani. Kwa hivyo hizi rangi ziko nyingi. Kwa hivyo kama wewe hukubahatika meno meupe sana, usisikitike sana. Ni meno mazuri kabisa yanaweza yakawa hayo na ni madhubuti. Ni rangi zote hizo za asili ambazo hazina matatizo. Sasa wakati mwingine kunakuwa na rangi, kubadilika kwa rangi baadhi ya wakati kunaweza kukaashiria kuwepo kwa tatizo. Kwa mfano yale meno ambayo tunasema ni susa, maana yake ni kwa ile ni ishara ya kuwa meno yako yametoboka. Kwa hivyo kama mabadiliko ya rangi mdomoni mwako ni susa, tafsiri yake ni kuwa tunahitaji kuyaziba hayo meno ili urudi katika muonekano wako wa kawaida. Lakini baadhi ya wakati vyakula tunavyokula vinabakisha rangi rangi kwenye meno. Na watu wengi wanajua wakati mwingine meno yanafanyika rangi kama vile nguo nyeupe iliyoachwa kwenye maji muda mrefu. Kwa hivyo ukiona hivyo meno yako yanaweza yanahitaji kusafishwa, lakini pia na kusuguliwa kiasi ili yang'are na kuondosha zile rangi. Kwa hivyo hizi ni rangi ambazo zinakuwa zinaondoka. Lakini pia chingine, kuna watu ambao wana matatizo ya meno kama wale watu ambao wanatoka kwenye baadhi ya mikoa ya Tanzania, hasa Tanzania bara kama vile Arusha, wanakuja na meno ambayo yana rangi rangi, zinatokana na maji waliokunywa yenye madini mengi ya fluoride ambayo yanasababisha athari za kudumu kwenye meno yao na kubadilika rangi. Sasa ukiwa una meno ambayo rangi yake tu yamekoza kwa mfano, na wewe unataka yawe meupe, haya matibabu yake tunasema haya ni matibabu ya urembo sasa, sio matibabu ya msingi. Ikitokea hivyo, wewe unahitaji kufanyiwa matibabu maalum tunaita whitening, matibabu ya kuyafanya meno yawe meupe. Matibabu haya ni kama vile meno yako yanafanyiwa bleaching. Kuna kemikali maalum inatumika kwa ajili ya kuyafanya meno yako yawe meupe. Kwa hivyo kama mtu licha ya kuwa ana rangi ya asili ya meno yake, lakini akiwa anahisi anahitaji meno yake yawe meupe, anaweza akaenda kwenye huu mchakato wa matibabu unaoitwa whitening, teeth whitening, na kuyafanya meno yake yawe meupe. Kwa hivyo usiteseke sana kama hukubahatika kuwa na meno meupe sana na unahisi unahitaji sana meno yawe meupe sana, unaweza ukafanya matibabu tunaita whitening, kuyafanya meno yako yawe meupe. Na huduma hii kwenye hospitali yetu pia ipo, kwa hivyo unaweza ukaja ukapata huduma, japo kwa sababu ni matibabu ya urembo, sio matibabu ya msingi. Kama una bima, bima haitatoa huduma hiyo kawaida, kwa hivyo utalazimika kulipia mwenyewe, na ni matibabu ghali kidogo. Hata kama hivyo, ingawaje sio ghali sana, lakini matibabu ambayo yanakuwa ghali. Unaweza ukahitaji kufanyiwa matibabu haya zaidi ya mara moja ili kupata matokeo tunayoyataka.
Naam, shukrani sana Dr. Muhiddin, nadhani muda umetuacha mkono na maswala mingi hapa, maana wengine nimepewa na wanajamii nije kuuliza na wengine kuna wanajamii pia yani wameuliza, lakini kutokana na muda naomba haya maswala mengine kama matano hivi sita, kwa hivyo tuweke kipindi nini kijacho. Mtazamaji, huyu ni Dr. Muhiddin Abdullah kutoka hospitali ya Arrahma. Ni matumaini yangu kwamba umefaidika na mengi ambayo ametusimulia. Tupunguze ulaji wa sukari, lakini pia kuna yani pia tujenge utamaduni wa kuonana na daktari. Hapa katuambia angalau kwa mwaka mara mbili, na maana kila baada ya miezi 6, ili kama una tatizo lionekane mapema, ili baadaye usije ukagharamika sana. Lakini pia kuna upigaji wa mswaki, kasema hapa kuna upigaji wa mswaki vyema. Kwa hivyo ungana nasi inshallah kipindi kijacho Dr. Muhiddin atakuja kutufundisha hapa jinsi ya kupiga mswaki. Sote hapa tunapiga mswaki, lakini wengi wetu hatupigi miswaki vyema. Kwa hivyo usituache mkono, ungana nasi katika kipindi kijacho. Ulikuwa nami Tariq bin Hafidh bin Salim Al-Ghaithi sambamba na mgeni wetu ambaye ni Dr. Muhiddin Abdullah. Sisi tunashukuru sana kwa niaba ya chaneli yetu. Dr. Muhiddin, tunakushukuru sana. Tunamwomba Allah akulipe kheri nyingi kwa kile ambacho umekuja kutufundisha hapa, na usituache mkono, uwe nasi vipindi vijacho. Kwa hiyo mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Ikiwa una swala kuhusu mada ya leo, tuwekee katika sehemu ya comment. Kipindi kijacho Dr. Muhiddin atakujibu swala lako. Mpaka hapa tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.